Uhali gani? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa na kipindi cha Medicounter, tayari tukiwa tumeshajiandaa kwani tunafahamu nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Kipindi hewani ni Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika siku hii ya leo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, karibu sana. Kwa namna moja ama nyingine, bila shaka ulishawahi kuwashwa na sikio, na pindi sikio linapowasha, basi mtu utafuta mbinu mbalimbali ambayo inaweza kumuondolea muwasho kwa wakati huo. Wapo watu ambao hutumia vitu vyenye ncha kali, lakini pia wapo watu ambao hupenda kutumia vidole vyao kufanya namna hii. Wengine hupenda kutumia karatasi kwa kuisokota na kudumkiza sikioni, lakini wengi wetu hupenda kutumia cotton buds ama kwa Kiswahili cha mtaani tunaita pamba stiki. Sasa leo tutajikita katika kutazama madhara yatokanayo na matumizi ya pamba stiki katika kusafisha sikio. Kwa kuzungumzia mada hii ninaye Dr. Shabani Mawala atatupitisha katika kufahamu nini madhara yatokanayo na matumizi ya cotton buds katika kusafisha sikio.
Sikio lenyewe limegawanyika sehemu tatu. Kuna sikio la nje ambalo linaanza na pina, alafu kuna hii katubu haka external canal, alafu inaishia kwenye ngome ya sikio. Alafu kuna sikio la ndani ambalo sana sana linakuwa na hivi mifupa vidogo vidogo, alafu kuna sikio la katikati namaanisha, okay, ambalo na mara nyingi linaweza likawasiliana na mfumo wa pua kwa kupitia hii tube inaitwa eustachian tube. Alafu kuna sikio la ndani ambalo lenyewe limegawanyika sehemu mbili. Kuna ile ambalo linahusika na usikivu tunaita cochlea, alafu kuna ile ambalo linahusika na balance, mtu aweze kutembea vizuri bila kuanguka. Inaitwa vestibular semicircular canal. Mara nyingi shida inawakuta watu kwenye sikio la nje, okay? Sikio la nje ambalo na lenyewe limegawanyika sehemu tatu. Kuna hiki kipande cha nje ambacho mtu yote unaweza kukiona kwa nje na kiita pina au auricle, ambayo kazi yake kubwa huwa inakuwa ni kupokea mawimbi ya sauti. The way kilivyokaa inaonekana kwa nje kama pana, imekuwa designed ili iweze kupokea mawimbi mengi ya sauti, alafu iweze kuya channel kwenye tube, na pia kwenye tube, hii tube itapeleka moja kwa moja mpaka kwenye ngome ya sikio, ngome ya sikio, sikio la katikati, then inapeleka kwenye sikio la ndani. Sikio la ndani inachukuliwa na uwaya inaenda kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa. Sasa hii ni pina, lakini kuna hii tube, kitubu nafikiri ni Kiswahili, kampira aka ambako tunakaona hapa ndio mara nyingi kanapata madhara. Na aka mpira kamegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna sehemu ya nje, ukiangalia vizuri utaona kuna hii sehemu ambayo ina unjano njano imeishia mpaka hapa, alafu kuna nyingine hapa inaendelea ina mfupa, okay? So hiki sehemu cha nje hiki ndio kinaitwa ni sehemu moja ya tatu ya kisehemu cha nje. Mara nyingi ndio kuna zile tezi ambazo zinatengeneza ute, nta wax kwa Kiswahili ambacho ni almaarufu kama wax. Ni sehemu ya nje hii kwenye unjano kuja huku nje, 1/3 ya nje ndio inatengenezaga hiyo nta, na tezi zile ambazo zinatengeneza nta. Na kitu kingine ambacho kipo hapo huku kunakuwa kuna vinyoleo. Sehemu hiki cha nje, huku ndani havipo. Vipo ni kuanzia hapa kwenda huku nje. Sasa zote zina kazi. Okay? Nta ile ina kazi kubwa. Ukiangalia ile nta yenyewe inakuwa kama vile kama gundi. Na kawaida huwa inakuwa inakuwa kwenye ukuta, inasambaa kwenye ukuta wote wa sikio la nje kwa kisehemu hiki cha nje. Okay? Kile gundi ikikaa pale ina kazi zake nyingi. Kwanza kama gundi inalainisha ukuta, alafu mbili huwa inakuwa ina kama dawa ambayo kazi yake ni kuua wadudu. Okay? Ni kuna nywele. Okay? Just imagine kasehemu ka nje tu kanakuwa kana vinyweleo vinakuwa vimekaa pale. Kama ukiangalia kwenye pua na kwenye kwa nje utaona kama kuna nywele, na sikio na nje inakuwa kama vina vinyweleo. Kuna baadhi ya watu ukiwaangalia utakuta zinaonekana kabisa vile vinyweleo, na vyenyewe vina kazi. Na kazi yake kubwa ni kulilinda sikio. Okay? Ndio maana vimekaa kwenye gate, maana kama getini kabla hujaingia ndani ya sikio. Kwa mavumbi yakiingia au bakteria wakiingia, wananasa kwenye zile nywele, alafu wanadondoka pale chini. Kwa sababu tumesema nta inakuwa kama gundi, kwa hiyo inanata pale. Sawa.
Ikishanata alafu inakuwa inazalisha hizo, tumesema ina dawa. Kwa hiyo zile dawa zinakuwa zinaua sasa wale bakteria, wadudu wote ambao wataingia. Kwa hiyo ndo kazi kubwa sana ya nta. Okay? Sasa na kawaida inabidi kama usipolichokoza sikio kwa namna yoyote, usipotumia kitu chochote, usipotumia pamba, tunategemea hiyo nta ikae kwenye kisehemu cha nje cha sikio. Tumesema imegawanyika sehemu mbili kubwa hiki kitubu. Kwa hiyo tunategemea ikae kuanzia hapa kwenda huku ndani nje. Isikae kuanzia hapa kwenda huku, okay? Historia ya pamba ilianza zamani sana. Iligundua na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bwana Leo Gerstenberg. Huyu ni Marekani ambaye alikuwa na asili ya Poland, okay? Alikuwa anamuona mke wake anapata tabu kusafisha sehemu ambazo zimejificha ficha, zipo kwenye engo. Moja wapo ilikuwa ni watoto wao wale ambao walikuwa nao. Alikuwa anachukua toothpick, kijiti cha kuchokonolea meno, anasokota na pamba, sawa? Alafu akawa anatumia hicho kusafisha sehemu ambazo zipo kwenye engo na masikio nayo yakiwa yanahusishwa. Sasa Bwana Leo alivyoona vile akawa akaona kuna kitu cha kufanya, ndo akaja na hizo pamba akazitengeneza, akaziinvent ambazo zikawa zinaitwa Q-tips, okay? Q-tips au wakawa wanaziita baby gays. Baby ya mtoto alafu GAYS. Zikawa maarufu sana dunia nzima, akawa wanatumia. Zikatumika miaka na miaka ikapita mpaka mwaka 1972 wanasayansi wakakaa wakaangalia documents, records ambazo mafaili yanasemaje, shida za sikio zinaendaje, nini kinasababisha shida ya masikio. Wakaja kugundua kwamba asilimia kubwa ya shida ya masikio, watu walikuwa wanafika kwenye kliniki wenye shida. Kwanza wagonjwa wengi kwenye idara yangu, pua, masikio na koo, wagonjwa wengi wanaokuja ni wale ambao wana shida za masikio, wengi sana. Lakini wakasema sasa tunafanyaje? Nini kinasababisha shida ya masikio? Wakaja akagundua kwamba moja ya vitu ambavyo ni sumu kwenye masikio ilikuwa ni hiyo matumizi ya pamba. Sawa. Sasa nini waligundua? Nini waligundua? Waligundua kwamba kwanza kama tulivyosema, ile nta ina kazi ya kufanya kwenye sikio. Kwa hiyo haitakiwi kutoka kwanza, okay? Ina kazi ya kufanya. Kwa hiyo ukitoa, maana yake unapunguza kinga za sikio. Maana sikio linabaki halina maaskari wa kulilinda. Kwa hiyo unapata uwezekano wa kupata maambukizi ya sikio unakuwa mkubwa zaidi. Sawa. Kwa akagundua kwamba watu walikuwa wanakuja na kwa hiyo sasa haya ndio madhara sasa ya kutumia hizo pamba, okay? Akagundua kwamba watu wanapata maambukizi sana kwenye masikio. Kuja kuangalia kuta watu, asilimia kubwa watu walikuwa wanapata maambukizi kwenye masikio ni wale ambao walikuwa wanatumia pamba, kwa sababu unapokuwa unaingiza pamba kwenye sikio, let's say sababu moja wapo ambao watu wengi wanatumia ni kuwasha kwa sikio. Inawezekana ikawa shida ikawa ni allergy labda au kitu kingine, lakini inawasha na anachukua anakuna. Unapokuwa unakuna, ili ujikune vizuri, inabidi uweke force kidogo, ukandamize kidogo. Sasa unapokuwa unakandamiza unatoka na unakwangua na ngozi, okay? Kisha kuangua ngozi, kumbuka kwamba sehemu zote za miili yetu ina bakteria. Kila sehemu ya mwili wetu una bakteria. Kwa hata kule kwenye sikio kuna sehemu ambazo zinakuwa zina bakteria, lakini wale bakteria wakikaa hapa kwenye ngozi mfano hawana madhara yoyote, okay? Lakini ukikwangua wakaingia ndani wanakuwa wana madhara. Kwa hiyo ndio matokeo yake hayo. Sasa baada ya siku mbili sikio linatoa usaha, linawasha zaidi, linauma, usikivu unapotea, okay? Kwa hiyo zote hizi ni shida ambazo zinasababishwa na hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kawaida pia sana ambacho tunakutana nacho kwenye kliniki yetu, tulisema kwamba kwa kawaida kama mtu hafanyi chochote kwenye sikio, tunategemea ile nta ikae kwenye hiki sehemu cha nje cha sikio, sawa? Wakaja kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu wanakuja nta imesogezwa mpaka inagusa ngome ya sikio, okay? Inakandamiza ngome ya sikio ambayo inaweza kusababisha maumivu makali kwenye sikio, sikio linakuwa linauma tu, au usikivu unapungua sana, unapungua kwa sababu mawimbi ya sauti yale inabidi yakishapokelewa yaende moja kwa moja kwenye ngome ya sikio. Lakini sasa hivi mawimbi ya sauti yakiingia yanaishia katikati, okay? Kwa sababu kuna kitu kinakuwa kimezuia Yasiende kule ndani ya sikio, ambayo ni hiyo sasa nini? Nta umeisukumiza imeenda huku ndani kiasi kwamba inazuia mawimbi ya sauti yasiende kule ambako yanabidi yaende yaweze kutoa information mtu huyu ameongea nini. Sasa hii ina madhara yake mengi. Achilia mbali usikivu kupungua, achilia mbali kusababisha masikio yakapiga kelele au maumivu, sawa? Lakini pia unapokuwa unasukumiza uchafu ukaenda ndani zaidi, hata jinsi ya kutoa na yenyewe inaongeza changamoto, okay? Najua asilimia kubwa ya wagonjwa wetu wanaanza kwanza kwenye hospitali za chini, sawa? Na kule mara nyingi anaweza asipate mtu ambaye ni mtaalamu sana wa kutoa uchafu kwenye masikio. Anakutana na watu wa kawaida tu, labda huyu alishawahi kumuona ametoa uchafu, kwa hiyo anapelekewa mgonjwa pale aweze kutoa. Kwa wakati wa kutoa na yenyewe inaweza ikaleta shida. Achilia wewe mbali umeusukumiza uchafu ndani, lakini pia hata kule wakati wa kutoa unaweza kukuta kwamba mtu anakwangua ukuta, vidonda anapata vidonda kwenye ukuta wa sikio. Tumeona pia wengine wanatoboa hadi ngome ya sikio. Kwa hiyo ngome ya sikio inaweza katobolewa na mgonjwa mwenyewe wakati wa kusafisha. Unaweza ukawa unasafisha vizuri. Najua ngome ya sikio ipo very ipo sensitive sana. Yaani ukigusa tu, mtu ukigusa tu anazuia usiendelee bwana, unagusa ngome bwana. Hata kwenye clinic tunapokuwa nasafisha masikio utasikia bwana hapo unagusa ngome bwana, acha hapo, sawa. Kwa hata yeye mwenyewe hapo anapokuwa anajisafisha anakuwa akigusa na anajua nimegusa labda na hapa napogusa sio. Lakini mtu anaweza kuwa yupo kwenye process ya kutumia alafu mtu mwingine akamsukuma. Tumeona watu wakati anatumia mtu mwingine amemgonga, anatoboa ngome ya sikio. Kwa hiyo ikaonyesha pia kwamba watu wengi wakawa wanakuja sasa hadi ngome ya sikio inatoboka kwa sababu tu ya matumizi ya pamba. Sawa. Sasa ukishatoboa ngome ya sikio, najua hapo sasa tuombe Mungu ipone, lakini inaweza kaleta madhara mengine makubwa, inaweza kaja kuhitaji operation kubwa zaidi. Sawa. Inaweza kaja kuhitaji operation ya kulipea hiyo ngome ya sikio. Inaweza kaja kuhitaji operation ya kutindua mfupa ule ambao unalifunika sikio, kuja kutoa ugonjwa au shida yote ambayo imeingia humo ndani. Kwa hiyo wanasayansi baada ya kugundua hivi vyote, hiyo mwaka 1972 wakatoa oda kwa watu wenye viwanda kwamba jamani, hivi vitu ambavyo mnatengeneza vina madhara. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio ikawa imejulikana kwamba pamba au matumizi ya pamba cotton buds ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Kwanza tujue nini kinasababisha sikio liwashe, kwa sababu zipo sababu nyingi, okay? Inaweza ikawa ni allergy. Allergy ipo na hii mara nyingi utakuta kwamba sio sikio peke yake linawasha, utakuta hadi koo linawasha, pua inawasha, macho yanawasha, chafya, mafua mara kwa mara. Kwa hata ukisema ukune sikio au ufanye kitu chochote kwenye sikio haisaidii, kwa sababu kitu kilichosababisha shida sio sikio, okay? Ni allergy, una allergy na kitu fulani ndio umeenda kwenye hicho kitu. Mara nyingi inaweza ikawa mavumbi au uvundo uvundo, au umetumia kitu ambacho ni chemical irritant, kitu kama perfume na nini, inasababisha masikio yaanze kuwasha, okay? Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi sana kwanza tujue kitu gani kimesababisha sikio liwashe, okay? Kama ni allergy, tutibu allergy. Okay? Na watu wengi utakuta kwamba wanakuja kwa sababu ya masikio kuwasha, wanakuja kliniki, lakini ukiwaangalia masikio yapo vizuri, hayana shida, unakuja kugundua kwamba ni shida ni allergy. Ukiwapa dawa la allergy wanapona. Kwa hiyo nafikiri tuache kujitibu kwanza. Tuache kujitibu. Ukiona shida ni bora ukimbilie hospitali, ukutane na wataalamu tuangalie, then tukupe matibabu ambayo yanafaa. Okay? Manake shida zingine zinatokana kweli na sikio. Mara nyingi inatokea kwa watoto wadogo. Mtu wakati wa kumwogesha mtoto au hata sisi watu wazima umeenda kuoga maji yameingia sikioni, okay? Yanabadilisha ile normal mazingira ya kawaida ambayo sikio inabidi iwe nayo pH. Kwa hiyo inaanza kusababisha wadudu waote, fungus sana sana. Naposema umuone mtaalamu, maana yake ni matibabu, inabidi uende hospitalini au kliniki yoyote ile ambayo anatoa huduma hiyo. Sasa lakini lazima matibabu yaanze nyumbani, sio sikio limeanza kuwasha nyumbani, huwezi kuvumilia, sawa? Kwa hiyo mara nyingi ambacho na washauri wagonjwa, unaweza ukachukua ukavuta hapa, ukawa au ukakandamiza hapa au ukakandamiza hapa mbele ya sikio.
Kuna njia moja itasaidia kupunguza sikio kuwasha kipindi unasubiri kwenda kuonana na daktari. Na sasa wengine wanauliza hivi. Sasa umetuambia pamba zina madhara, tufanye nini kama tunahisi kwamba kuna wax au kuna uchafu kwenye sikio? Sasa kwa nini na support, kwa nini nawaunga mkono wanasayansi ambao walikaa mwaka 1972 tuache kutumia pamba, okay? Kwa sababu mara nyingi tunaingiza pamba kwenye sikio, sawa? Hujui umeingiza, huoni kama pamba ipo relationship, yani mahusiano ya pamba ulioingiza sikioni na uchafu uliopo, hujui, sawa? Unaweza ukawa uchafu umejaa pote, wewe umeingiza pamba ipo katikati ya uchafu, unaisukumiza uchafu unaingia ndani zaidi, si ndio? Au yani hujui pamba ipo mbele ya uchafu, juu ya uchafu, chini ya uchafu, hujui. Wewe umeingiza tu umelifikicha sikio, unatoa, unaona pamba ina uchafu, unajua umetoa uchafu. Kumbe umeusukumiza uchafu umeenda ndani. Matumizi ya pamba sio mazuri, na sishauri mtu atumie pamba kwa sababu unapokuwa unaingiza hujui upo sehemu gani, na matokeo yake unaishia kusukumiza uchafu kwenda ndani zaidi. Na hapo tunaomba kwamba mtu asije akawa anapita akakusukumiza ukaenda ukatoboa ngome ya sikio.
Kikubwa ambacho kinapelekea watu kuingiza vitu masikioni ni muwasho ambao unasababishwa na sababu mbalimbali, lakini pia watu waamini kwa kufanya hivyo wanasafisha sikio kwa kuondoa nta ambayo ipo sikioni. Sasa daktari atuambie nta ni nini, lakini pia kama inafaa kuondolewa au inatakiwa kubaki sikioni.
Nta sio uchafu. Nta ina kazi ya kufanya kwenye sikio. Haina haja ya kutoa nta, okay? Acha nta ifanye kazi yake kwenye sikio, na bahati nzuri zaidi kuna mekanizmu ambayo ipo ambayo uchafu unatoka wenyewe kwenye sikio, okay? Hapa chini kabisa kwenye kitako ambacho ngozi inakaa, huwa kunakuwa kuna kiwanda cha ngozi kinazalisha, okay? Inazalisha ngozi kila wakati. Kwa hiyo kuna ngozi inakuwa inazaliwa ile ambayo inazeeka inazidi kupanda juu, inayokuwa inazidi kumachua, inazidi kukaa juu. Kwa hiyo ambayo tunaiona juu ni ile ngozi ambayo imezeeka, sawa? Na wakati mwingine ikizeeka kabisa inapukutika yenyewe. Kwa kila siku tunapokuwa tunatembea tunapukutisha ngozi zetu tunapokuwa tunatembea barabarani wapi. Kwa hiyo hata kwenye sikio na lenyewe linakuwa ngozi ile ambayo imezeeka inakuwa inapukutika, inatoka, sawa? Inapokuwa inatoka kuna unaita epithelial migration, kwamba ngozi inakuwa ina move yenyewe kutoka huku ndani na move kwenda nje, sawa? Kwa hiyo hata wax yenyewe inapokuwa imeshatumika imepoteza nguvu, na yenyewe tunategemea ile nta na yenyewe ifanyaje, imove nje. Nini kinasababisha, kinasaidia movement ya hiyo au ngozi na wax iweze kutoka? Tunapokuwa tunaongea kama hivi au unapokuwa unatafuna, na kuna kama unaweza kuwa unatafuna afu kashika hapa, utaona kuna hapa mbele, utaona kuna mitikisiko inatokea. So hizo ndo zinasaidia kusababisha ile wax au dead skin, ngozi ile ambayo imeshakuwa ikazeeka ikapoteza nguvu zake zote, iweze kutoka nje ya sikio pamoja na ile nta. Lakini ukipata tezi ambazo zinazalisha nta sana kuliko uwezo wa sikio kutoa nta, maana yake lazima itafanyaje? Itabaki. Sawa. Kwa hiyo tunapata wagonjwa wengine clinic ambao wao masikio yao ndivyo yalivyo, kwamba yanazalisha nta nyingi kuliko uwezo wa sikio kusafisha uchafu, kusafisha ile nta. Sawa. Kwa wale ukija asipotumia pamba, utaona tu nta imebaki kwa hapa nje, haiwezi kwenda huku ndani, inakuwa tukaaka sehemu ka nje ambako inakuwa inazalishwa. Sawa. Kwa hiyo ikiwa hapa nje tu, kutoa inakuwa rahisi, inakuwa rahisi kwa sababu ni hapa tu nje, haijaenda huku ndani. Hata uwezekano wa kwenda kuumiza ngome ya sikio unakuwa ni mdogo. Sawa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambao ni wagonjwa wachache. Hata mimi huwa inanitokea. Sikio langu hili moja sijawahi kupata nta, haijawahi kukaa nta ndani, lakini kuna sikio moja kila baada ya muda fulani lazima niende nikaliangalia.
Sababu kuna nta huwa inabaki kwenye sikio. Kwa hizi ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kutokea, ambazo hata hivyo sishauri mtu atumie pamba, kwa sababu moja, ukishaingiza pamba kwenye sikio hujui lile uhusiano wa pamba na uchafu uliopo ndani ya sikio. Sawa. Alafu mbili, unaweza ukatoa nta ambayo bado ina kazi ya kufanya kwenye sikio. Kama ilivyo kwenye macho kuna machozi. Machozi na yenyewe yana kazi ya kufanya kwenye machozi, okay? Kama ilivyo kwenye pua kuna makamasi na kazi ya kufanya. Kwa nta sio uchafu. Tunapata watoto wengi age mwaka mmoja, miezi kadhaa, wanakuja kliniki, masikio yanauma, masikio yanatoa usaha, yanafanya mama analalamika, lakini ukiangalia shida inakuwa inatokana na kwamba wakati wa kumuogesha maji yanakuwa yameingia kwenye masikio. Kwa hiyo natamani kwanza kabla tujamshauri mtu aje hospitalini kwa kama anahisi maji yameingia kwenye masikio, basi ajitahidi kwanza maji yasiingie kwenye masikio wakati wa kuoga. Tuzuie kwa hali na mali maji yasiingie kwenye masikio. Kwa sababu maji yakishaingia kwenye masikio ni topic nyingine sasa, hiyo itasababisha maambukizi kwenye mfumo wa sikio ambao sana sana inakuwa ni fungus. Tuache kutumia pamba kwenye masikio kwa sababu imeonekana kisayansi kwamba inaleta madhara makubwa kuliko faida. Na kati ya madhara mojawapo, achilia mbali tumesema maambukizi kwenye mfumo wa sikio, usikivu kupungua, unaweza ukaumiza ukuta wa sikio, damu zikatoka, na wakati mwingine ikasababisha shida zingine kubwa zaidi, au ukatoboa ngome za sikio. Lakini shida nyingine kubwa ambayo tunapata ni ule wakati wa kusafisha peke yake, ile pamba inabaki ndani. Kwa hiyo unakuja hospitalini kwa ajili ya kutoa pamba sasa. Ulikuwa unatumia kwenye kusafisha, sasa hivi unakuja kwa ajili ya kutoa pamba. Na kwenye jitihada za kutoa pamba inaweza ikaleta pia shida zingine, ikaumiza, ukaumizwa ukuta wa sikio hadi ngome ya sikio ikatoboka na shida zingine nyingi nyingi. Kwa hiyo sishauri, achilia mbali kusema kwamba unaweza ukasukumiza uchafu ukaingia ndani, lakini pamba yenyewe peke yake ikibaki kule ndani na yenyewe ni shida kubwa. Kwa hiyo ndoto yangu ifike siku tusione mtu anakuja hospitalini amesukumiza uchafu umefika huku ndani kwa sababu ya kutumia pamba, au pamba zinabaki kwenye masikio wakati wa kusafisha, au unakuja umekwangua ukuta wa sikio umevimba kabisa, unashindwa kusikia na maumivu makali just kwa sababu ya kutumia pamba. Kwa natamani ifike siku ambayo wananchi kwa ujumla wao watagundua madhara ya kutumia pamba na kuacha kutumia pamba. Kwa kufanya hivyo, naamini idadi kubwa ya wagonjwa wa masikio itapungua na ile nguvu kazi watu na hela na muda utatumia kwa ajili ya kazi zingine za maendeleo na kutibu wagonjwa wengine.
Maelezo ya daktari yanajitosheleza. Kikubwa tu ni kwamba kutokuingiza kitu chochote sikioni. Endapo una tatizo la masikio, waone madaktari wa masikio, pua na koo walioko nchi nzima, wanaweza kukusaidia tatizo lako na kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwamba kufanya hivyo kwa kuingiza kitu chochote sikioni unaweza kusababisha madhara muda mfupi, ambapo baadaye itakupelekea kupata madhara ya muda mrefu. Mpaka wiki ijayo, endelea kuangalia vipindi vya Azam 2 ya Azam TV. Jina langu ni Dafrosa Prosper.
Bamia ni mboga maarufu hapa Tanzania. Mbali na kuwa na ladha nzuri, lakini pia bamia ina faida mbalimbali za kiafya kwa mwili wa mwanadamu. Zifuatazo ni faida za kiafya za mboga mboga aina ya bamia. Inapunguza cholesterol. Inasaidia kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi. Vile vile inaponya tatizo la kwenda hedhi mara kwa mara na chango la kike. Inasaidia kutibu pumu, yani athma. Inaongeza kinga ya mwili. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho aina ya fiber. Ina utajiri mkubwa wa virutubisho mwili aina ya protein. Inasaidia kuimarisha afya ya nywele. Inasaidia kupambana na tatizo la uchovu wa mwili, msongo wa mawazo na kutibu tatizo la kukosa choo. Inasaidia kwa wanaosumbuliwa na tatizo la kisukari. Inasaidia kusafisha damu, kuponya mafua, kuondoa sumu mwilini, lakini pia kutibu vidonda vya tumbo. Bamia pia husaidia kukinga tatizo la enia, kinga dhidi ya utapiamlo, unene uliopitiliza, Kuimarisha mifupa na mwisho kabisa kuimarisha mfumo wa uonaji. Anza kula bamia sasa, ufaidi faida kemkem kiafya zitokanazo na bamia.